Ni wimbo ambao husikika kila mahali ulimwenguni kila kunapokuwa na sherehe ya sikukuu ya kuzaliwa kwa mtu fulani. Na pengine unauliza, mbona leo ipo kwenye Nipashe? Wacha basi nikueleze. Hii si sherehe kawaida kama unavyodhania. Kutana na Neli na Nyambati. Wawili hawa wako hapa kusherehekea siku hii na watoto wa nyumba ya watoto ya Estari hapa Kayole. Kisa na maana,
Huwa si celebrate kila mwaka. Na celebrate once in a while, mara moja kwa miaka 4. Kwa hivyo ina umuhimu zaidi kwangu na kwenye walizaliwa siku kama ya leo.
uamuzi wa kuja kusherehekea siku yao na watoto hawa uliafikiwa baada ya wao kukutana katika mtandao wa WhatsApp na kugundua kuwa wamezaliwa siku moja. Na japo siku hii huja baada ya miaka 4, wao bado huhesabu miaka yao kama kawaida. Kwani iwapo wangengoja kuhesabu miaka yao kila siku hii inapotokea katika kalenda, basi Neli aliye na miaka 32 sasa angekuwa na miaka 8. Naye Nyambati ambaye ana miaka 19 hii leo angekuwa na miaka 4 na nusu hivi.
So bad when you see your friends celebrating it every year, but now you have to just accept it. Yeah, when I was 15, that's the last time I celebrated it. Yeah, see, I just had it like it just have to be great because then next time I'll see it after 4 years.
Na hii leo pia waliweza kupata jumbe kutoka familia zao wakiwakumbusha kuwa leo ni siku yao ya kuzaliwa. Kulingana na utafiti na takwimu ni kwamba kwa kila watoto 1400 wanaozaliwa, mmoja kati yao huzaliwa siku ya leo. Kwa leo, wacha tusherekee na Neli na Nyambati na wengine wote waliozaliwa siku ya leo, kwani sherehe nyingine itakuwa mwaka 2020. Toka meza ya Nipashe, happy birthday! Nikiripotia Nipashe, mimi ni Kanze Dena.